Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Kubwa zaidi wiki hii tutaangazia mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya JKT Tanzania pamoja na maandalizi ya dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa katika dimba la New Amaan Complex Machi 1, huku mashabiki wakiamini wanakwenda kuendeleza ubabe mbele ya mtani wao Simba Sports Club.
I love you Yanga. Mwah.
Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao wananchi Yanga wameibuka na ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya JKT Tanzania, huku mabao hayo ya Yanga yakifungwa na Mohamed Hussein dakika ya 6, Aurelio Depu dakika ya 60, Mudathir Yahya dakika ya 62, Prince Dube dakika ya 85 pamoja na Shekhan Hamis dakika ya 89.
Anauliza pa kuweka mpira ni kwa Depu. Dube pitisha kwa Mohamed Hussein. Mohamed Hussein! Nyoka asingekuwa mkali, angefanywa kuwa kamba. Mohamed Hussein Zimbwe, dakika ya 7 inamtosha kuwapa utangulizi wananchi. Mwananchi anakufunga yeyote yeyote, anatoa raha kwa wale ambao wamehudhuria uwanjani na wanaotazama kupitia Azam TV. Duke Abuya tamaliza pasi kwa Mohamed Hussein, aku overlap, ali underlap mwenyewe akaiacha pasi akapita kama mshambuliaji vile.
Goli la kwanza kwa Young Africans
Finishing
linafungwa na mchezaji jezi nambari 15
ya kistriker kabisa kutoka kwa left back Mohamed Hussein.
Mohamed
Bao lake la pili linafunga na anawatanguliza wananchi.
Sibo. Hivi sasa matokeo
Inatosha kulinyanyua shangwe la benchi la Mwenda. Amecheza foul Israel Mwenda. JKT faida ipo kwa, alinyanyua mguu wakati ambao kapeleka kichwa Mohamed Bakari. Karimu Mfaume, hesabu zao zinapotea, anaondoka mwenyewe Depu. Aurelio ameingia kwenye njia kwenda kudhibiti ule mpira. Anwar Kilemile, Israel Mwenda, imeombwa pasi kwa Max Nzengeli, inarejeshwa ndani kwa Mudathir, inatolewa nje kidogo na kamata Ramadhan Chalamanda. JKT ndio hapo ambapo alikuwa anaondoka Mohamed Hussein ambaye alikwenda kufunga bao la kutangulia. Mmoja wa wachezaji wenye mapendo kabisa ya kucheza ni Mohamed Hussein, wakati ambao akishukuru Aurelio Depu. Kwenye njia anaonekana Alan Okello. Okello, Okello! Table kwenye offside Alan Okello. Aurelio piga pasi nzuri kwa Prince. Kinaambiwa ni offside Prince Dube. Grodi Tesha, mwamuzi msaidizi nambari 1, amemwona Dube akiwa ameotea wakati Depu anapiga pasi. Anuari Kilemile chagua kwa pasi juu kwa Paul Peter, anajaribu Paul Peter! What a save! Save nzuri sana Djigui Diarra. Hakutaka kufanya kingine zaidi ya kupiga volley kwenye ule mpira. Mpira ambao ulijaa kwenye mguu. Lakini Djigui Diarra hahitaji kuona anaruhusu bao jingine. Filimbi ya Said Mrope inasikika ikikamilisha dakika 45 za kwanza ambazo zinaonekana kuwa
Kipindi cha kwanza kimetamatika.
bora kwa wananchi,
Young Africans Sports Club
licha ya JKT kutengeneza nafasi kadhaa, lakini Djigui Diarra alikuwa kikwazo kwao kuruhusu mpira kugusa nyavu zake.
Tanzania.
Tayari filimbi ya Saad Mrope kutoka Dodoma imekwisha pulizwa. Mpira ambao umechukuliwa na JKT sasa.
Anaondosha mpira mrefu Sospeter Bajana. Kwa tayari ameshakamata mpira. Aliguswa na mguu wa Ali Msengi. Anang'iniza cross vile vile kumtafuta Dube. Shambulio unaondoshwa na Edson Katanga. Umehamishwa mpira upande mwingine kwenda kwa Prince Dube. Prince Dube amechonganisha pasi ndani kwenye njia, anaweka Max, lakini anakamata Ramadhan Chalamanda. Ameiua vyema kabisa, anamtangulizia Mohamed Hussein. Zimbo anaingiza vile, tolewa nje, ni kona. Mwenda kwenda kuchonganisha ile kona, anakwenda juu, unaondoshwa na Lauliani Makame. Amepewa tena Israel. Isra anaingiza mpira mwingine ndani kwenye nafasi. Oh! Bullet header, anaandika bao la pili kwa wananchi.
Kwa Young Africans.
Anayefurahia assist aliyoitoa imetendewa haki. Nini wananchi watake tena?
Mchezaji Orielo Depu.
Alilazimisha Israel akakokota, akaangalia mpira ambao Aurelio Depu aliutazama kwa macho yake yote mawili, akausukumiza kwa utosi ule, akimwacha Ramadhan Chalamanda akishangaa.
Matokeo mpaka hivi sasa Young African Sports Club 2 na JKT Tanzania 0.
Yanga 2 JKT 0. Duke Abuya kavusha mpira kumtafuta Prince Dube. Prince mwana wa mfalme. Prince Dube weka pasi nyingine kwenye nafasi, mpira unagusa ule, anaweka mao Mudathir Yahya Abbas. Yamefanyika makosa na JKT wanaipata adhabu.
Na goli la tatu kwa Young Africans
Prince Dube mwana mfalme alikokota ile mwenyewe pasi ambayo iligonga mwamba, Mudathiri akashindilia na kuandika bao la tatu.
linafungwa na mchezaji jezi nambari 27 Mudathir Yahya.
Ni bao lake la tatu msimu huu na bao la tatu kwenye mchezo huu kwa Yanga.
Matokeo mpaka hivi sasa Young African Sports Club 3
Kuna mchezo wa JKT na pasa kisigino. Damaro Mudathiri pitisha mpira kwa Buba Jammeh. Buba risasi ametoka kwa Prince Dube. Muuaji anayetabasamu.
kwa Young Africans
Bao la nne kwa Yanga.
linafungwa na mchezaji jezi nambari 29 Prince Dube.
Prince Dube alipambana sana kupata nafasi. Buba Jammeh anaweka asisti kumpa bao lake la tano msimu huu Prince Dube.
Matokeo mpaka hivi sasa Young African Sports Club 4 na JKT Tanzania 0.
JKT wanaruhusu mabao manne kwenye neti zao.
Fourth goal for Young Africans scored by player jezi number 29 Prince Dube.
Ramadhan Chalamanda
Results up to now. Young African Sports Club
kwenye kikango kiz Ali wanapoteza mpira kwa Isra. Mwenda anavusha mpira kwa Shehan. Shehan! Tano! Wanamaliza kiganja wananchi. Boom shakalaka. Bonge la jiwe kutoka kwa Shehan Hamis. Anauliza kiko wapi?
na goli la tano kwa Young African Sports Club linafungwa na mchezaji jezi nambari 22
Ya kuonyesha kuwa yeye ni super sub. Mpira ambao ulinaswa na Isra akapitisha pale pale kwa Shehan. First touch ni kuiset, second touch ni kuachia trigger.
Shefan Ibrahim.
Aliruka akaruka tena lakini hakufika Ramadhan Chalamanda.
Baada ya ushindi huo, sasa Yanga wanafikisha alama 28 katika michezo 10 huku wakiishusha kileleni JKT Tanzania kwa wastani wa magoli ya kufunga. Mara baada ya mchezo huo, nyota Mohamed Hussein pamoja na Shekhan Khamis wamesema mchezo huo ulikuwa mgumu na walihitaji zaidi matokeo ya ushindi ili kukaa kileleni, huku wakigusia mchezo wa dabi uliopo mbele yao.
Mechi ilikuwa ngumu kwa sababu tumecheza na JKT ambayo ilikuwa inaongoza ligi kwa muda mrefu, lakini pia tumecheza JKT ambayo iko strong, wana timu nzuri sana. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kwamba tunacheza mchezo mgumu sana na ilikuwa na umuhimu sana leo tupate matokeo, kwa sababu ukiangalia mbele yetu tuna mchezo wa watani wa jadi. Kwa hiyo ilikuwa lazima leo tuweze kupata ushindi mzuri, lakini pia tuweze kurudi katika table pale juu ili kupata hamasa kuelekea katika mchezo huu mkubwa unaofuatia.
Umeutaja mchezo wa Kariakoo Derby. Wewe ni mchezaji senior kwa wachezaji wengi ambao wanachipukia hivi sasa. Hii ni Kariakoo Derby yako ya ngapi unakwenda kucheza?
Inaweza ikawa kama ya 27 au 26.
27 au 26. Niambie, maandalizi yako ya Kariakoo Derby huwa yanakuwa na utofauti na maandalizi ya michezo mingine?
Hapana, nafikiri maandalizi ambayo nafanya ni sana sana ni kichwa tu. Sababu ni mchezo mkubwa, ni mchezo ambao unahitaji uwe calm, utulie, uweze kufanya maamuzi mazuri.
Tunakwenda kucheza Zanzibar. Una lipi la kuzungumza na mashabiki wa Yanga ambao wamefurahi South Africa wako? Pap, umu.
Umu tu. Kikweli tunawashukuru, wamejitokeza kwa wingi, wamekuwa ni watu wa kutusupport kila siku. Na naamini katika mchezo ambao unaofuata niwaambie kwamba hicho ambacho tumewapa leo ndicho ambacho tutaenda kuwapa katika mchezo unaofuata.
Sina budi ya kusema kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kupata nafasi katika mchezo wangu wa leo na kufanya nilichokifanya. Nashukuru sana.
Umeingia kwenye mechi na energy kubwa kweli kweli. Kipi ambacho ulitoka nacho bench ukaja kukiapply uwanjani?
Mwalimu ananiambia kwa siku nyingi sija kukupa nafasi, ila anapokupa nafasi nataka unionyeshe. Ndio maana naingia kwa hamu, nataka kucheza kwa nguvu, nataka kucheza. Na ili Mwenyezi Mungu akinijalia na nitacheza na nitafanya makubwa kushinda haya.
Huyo sasa ndio Shekhani watu wanaomjua.
Kweli kweli, kwa siku nyingi sijapata nafasi ya kucheza na sasa hivi ndo wataniona kama huyu ndo Shekhani kweli.
Huyu ndo Shekhani. Niambie goli ambalo umefunga leo hii. Umereceive pass, umetulia, umeshoot.
Kweli ni maamuzi, hata mazoezini kufanya maamuzi kama vile kupiga napiga. Sasa na watu wengi wananiambia kwa nini kwenye mechi upigi? Na kama leo ulipokuja ya mwanzo nasema nitapopata mpira basi na mimi napiga. Na Mwenyezi Mungu kanijalia nimepiga, imeingia goli.
Imeingia goli.
Imeingia goli.
Niambie Shekhani, lipi unalo la kuzungumza na wananchi kwa kitita hichi ambacho umekipata shehe wangu? Watu hatujafuturu Shekhani.
Nashukuru Mungu kwa mashabiki kwa kunipa support. Ni bado mchezaji mdogo na wananipa moyo, wananiambia ni bado kupambana tu, ni bado nafasi ya kucheza. Na nashukuru sana kwa kunipambania mpaka leo hivi kwa nipo hapa katika timu ya Yanga.
Goli hili ni zawadi kwa nani? Unalipeleka kwa nani?
Goli nalipeleka kwa mamangu mzazi, maana ndo siku nyingi.
Mama Shekhani wewe.
Ndo siku nyingi ananiambia mwanangu nakuombea dua utafunga. Na kweli na leo nimefunga na hii zawadi sina ya kumpelekea zaidi ya mamangu mzazi.
Nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Naam, kikosi cha Yanga mapema jana kiliwasili katika visiwa vya Zanzibar, kubwa zaidi ikiwa ni kuelekea katika mchezo wao wa dabi ya Kariakoo Machi mosi katika dimba la New Amaan Complex.
Sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa dabi na tunaamini leo tutaanza maandalizi kuelekea katika mchezo huo, na kikubwa tutakwenda kupambana kuweza kupata matokeo mazuri.
Mmeshinda mara 6 mfululizo. Hii pengine nawapa tahadhari zaidi kwamba muwe makini kuelekea mechi inayokuja.
Ya, inatupa tahadhari kwa sababu tunahitaji kuendelea kufanya vizuri na hatuwezi kwenda na confidence za asilimia zote kwa sababu Simba ni timu kubwa na ni timu nzuri pia, nao wanajiandaa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kuweza kufocus na kufanya vizuri.
Gap la alama 5 dhidi ya watani wenu wa jadi Simba ambao ni wapinzani wakubwa katika mbio za ubingwa mara zote. Hii inawapa pressure kiasi gani kuelekea dabi?
Kuna pressure kiasi chake kwa sababu hatuhitaji kupunguza pointi katika hizo. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kushinda ili kuweza kujiweka vizuri zaidi.
Well, important match, as you said.
Ni mechi muhimu sana kama ulivyosema. Ni mechi dhidi ya wapinzani wetu wa jadi. Matarajio ni makubwa, lakini kihakika ni mechi ya ligi ambayo tunacheza. Tunakuwa tofauti na alama 5 dhidi ya Simba. Hivyo ni kipindi muhimu sana katika msimu. Kwa hiyo acha tujiandae na tujikite kwenye ubora wa kiwango chetu. Vijana wanaimarika sana, hivyo tunatarajia mazuri kwenye mchezo huu.
So we have also good expectations for that one.
Wananchi Yanga baada ya kufika visiwani humo hawakulaza damu, maana dabi ya Kariakoo ni mchezo mkubwa na wenye kuvuta hisia kwa kila shabiki. Hivyo waliingia katika uwanja wa mazoezi na kuanza maandalizi yao ya kumuwinda mtani. Nao mashabiki wa tawi la Yanga Chamazi kwa Mapunda wametamba kuibuka na ushindi wa 7 mfululizo mbele ya mtani wao Simba Sports Club siku ya Jumapili Machi mosi katika mchezo wa ligi kuu ya NBC.
Simba wajipange, wajipange kwa sababu sisi ni mabingwa mara 5 mfululizo na hamna mtu wa kutuzuia Zanzibar. Umeelewa? Tutaongoza kama tulivyofanya huku bara na kule tutaenda kufanya hivyo hivyo.
Kwa kweli mimi nawaambia ukweli, kipigo kiko pale pale. Watapigwa watasahau mpaka yani hata boti litawaacha kwa ujumla. Tumejipanga.
Naona dabi ya mwaka huu itakuwa nzuri sana kwa sababu wenzetu wanajiona kama wamejipata, lakini kwa mtizamo wangu mimi naona tabu iko pale pale. Unaelewa? Kwa hiyo mimi naona dabi haina kipengele, maisha yanaendelea kama kawaida wale wateja wetu sisi.
Sisi kama kawaida mnyama anakufa. Yaani mnyama safari hii asipojiangalia anakufa nyingi tu. Nyingi sana.
Yanga Influencer nao wameendelea kufanya hamasa kila kona ya mji wa Dar es Salaam kuelekea katika mchezo huo wa dabi, huku wakiwataka mashabiki wenzao kwenda kwa wingi visiwani Zanzibar siku ya Machi mosi.
Yote kwa yote, tukiuzungumzia mchezo kwa ujumla ni kwamba tunakwenda kuchukua alama zetu tatu muhimu ambazo hazina mjadala wa aina yoyote. Umeona? Kwa hiyo ni alama tatu muhimu ambazo tunaenda kuzifuata pale Guantanamo Bay, na kitu ambacho nikwambie tu cha haraka haraka ni kwamba tayari wameshaanza kushtakiana. Kuna watu wameitwa Central pale, maana wanakwenda kutoa mashtaka ambayo wanajua, lakini mwisho wa siku hukumu ikipita, maana yake wanaletwa katika gereza la Guantanamo Bay. Tunakwenda kuadhibu, tunakwenda kuwapa adhabu kubwa mara 6, tunakwenda kupiga mara ya 7.
Tunaenda Guantanamo Bay pale New Amaan Complex tukiwa na faida ya goli 5 kutoka kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Jeshi la Kujenga Taifa limekula chuma ngapi? 5. Sasa jeshi la wananchi linaenda Guantanamo Bay, na faida za kuwa na jeshi la wananchi wa Tanzania wote wanajua. Sasa tunaenda kuhakikisha ubingwa huu mai wetu ndo anatakiwa adhibitishe na gonge muhuri kwamba Yanga anatakiwa kuwa mbingwa wa 2025-26. So tunaenda kumwambia Guantanamo Bay ni gereza kuu ambalo mfungwa akiingia hana sehemu ya kutokea. Mpaka sisi tuseme kifungo chako kimefika ukomo.
Dozi aliyopewa JKT ilikuwa sio size yao. Ilikuwa inamsaka mtu tarehe 1, lakini kwa sababu mmeamua kutoa kodi sio mbaya. Niwaambie tu kitu kimoja. Wewe shabiki wa Dar es Salaam Young Africans sio wa kukosa katika gereza la Guantanamo. Tumeshuhudia wengi wakiingia katika gereza lile. Tumewashuhudia Waarabu wengi wakihukumiwa katika gereza lile. Lakini leo hii tuna mfungwa wetu sugu kwenye ardhi ya Tanzania ambaye ni mfungwa wetu sugu. Nilikuwa nasikitika kwa nini viongozi kila inapotokea kesi ya sisi na Simba inapelekwa Segerea, inapelekwa Ukonga. Kwa nini leo hii mfungwa huyu tusimpeleke katika gereza kuu la Guantanamo Bay? Lakini leo hii tunampeleka kwenye gereza akazungumze na wafungwa wenzake, akazungumze na JS Kabiri, aende akazungumze na Waarabu wenzake, kesi ya jinai, atatueleza kwa nini amepoteza mvuto wa dabi. Dabi kwa nini imepoteza mvuto kukubali mara 7 mara 6? Atakwenda kutueleza. Wallahi nakupiga. Na wala kupiga.
Tutakwenda kutumia mchezo huu Moja ni kwenda kuweka standard yetu kama wanayanga, kuhakikisha tunakwenda kutafuta ubingwa wa tano mfululizo. Na hii ni historia. Tuliwahi kufanya 64, 68, 74, tumechukua ubingwa mara tano mfululizo. Safari hii once again chini ya Engineer Hersi. Once again chini ya tajiri Ghalib Said Mohamed. G
GSM apepewe.
tunakwenda kumfunga Simba. Tunakwenda kumwadhibu Simba.
GSM apepewe.
Tunakwenda kumdhalilisha
Guantanamo Bay.
Simba.
Oya tajiri apepewe, GSM apepewe, anabaya apepewe, kafanya mengi apepewe huyo, injinia apepewe, Ali Kamwe apepewe, Arafati Haji apepewe, anabaya apepewe huyo. Bana, mimi sina mengi ya kuyasema isipokuwa nawaambia tu wanayanga wote nchi, utoke Mkuranga, utoke Kipati, utoke Bagamoyo, nauli, yani hata tukisema tucheze Kenya, sisi tunaenda kama mashabiki wa Young Africans.
utoke Ludewa.
Tajiri apepewe, tajiri.
Ana baya pepe. Hebu kile kipande cha injinia ikimpendeza Mtamesi, eka pale kama mangungu fulani, hebu ilete.
Yes. Kibadili.
Kama mangungu ikimpendeza Asafie Yanga.
Ikiwezekana
Asafie Yanga. Kile kipande.
GSM kaweka uwanja. GSM kaweka uwanja. Ronaldo atastafia Yanga.
Piga kelele bado sikautaka kanichokoza, mai wangu napita naye, iwe usiku iwe mchana, mvua jua naruka naye, ndo huyo huyo. Msimu wa jana nimempiga saba tena mfululizo mara saba, mwite kolo mgawa utamu, leo kwangu kesho kwa Azamu. GSM kaweka uwanja, Ronaldo tastafia Yanga, injinia ikimpendeza na Messi naye tatua Yanga. Oya tajiri apepewe, GSM apepewe, ana baya pepewe, kafanya mengi apepewe huyo, injinia pepewe, Arafati aje apepewe, Ali Kamwe apepewe, na wanachama pepewe huyo. Isialichekeacho kutoka makundi na shukuru, mina sila naye moyo wangu nitamfuturu, mkuruka kwa mara kana uoga wa kunguru, sasa hivi achomoki nitamchinja kwa sururu. Wananchi Zimbwe pepewe, ala nyokelo pepewe, Depo pepewe, hata Mzinze pepewe huyo, Jobu na Baka pepewe, Bakari Nondo pepewe, Ubajema pepewe, Abuya pepewe huyo. GSM kaweka uwanja, Ronaldo tastafia Yanga, injinia ikimpendeza na Messi naye tatua Yanga. Pacome pepewe, Djigui Diarra pepewe, Msizengeri pepewe, Dube Mjeli pepewe huyo, Anko Muda pepewe, Damaro na Mwenda pepewe, Yao Kibwana pepewe, Boka pepewe huyo.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.
Stephane Aziz Ki
By Aziz Ki.
ni mzuri pia kupiga free kick hizi.
Aziz Ki now.
Stephane Aziz Ki. Hii ni free kick ya kigaidi sasa.
That is a goal worth celebrating from Aziz Ki.
Free kick haina mbambamba. Wakati anasema haina mbambamba, Aishi Manula yeye analia hii.
It's 1-1 and the derby is lit up. Now that is how you score in a derby.
Bonge la bao linafungwa hapa.
Aziz Ki.
Moja kati ya free kick bora kabisa alishawahi kufungwa na Bernard Morrison akiwa Yanga katika eneo lililofanana na hilo.
What a beautiful goal from him. And that changes everything right now. That changes everything in this derby.
Leo ni Stephane Aziz Ki.
They were silent for a moment, and now they are joyful in the next moment.
Wananchi wanachangamka kweli kweli, wananchi wanafurahi, Wakisawazisha bao kwa utata kweli kweli. Huu ni ukatili amefanya Stephane Aziz Ki. Aishi Manula angefika pale kwa namna gani? Tazama hii James Samuel, utata utata, bao halina mbambamba wao.
Aziz Ki nyota kutoka